Kwenye eneo la miundombinu, barabara ya Kitogani hadi Paje kilomita 10.6, ujenzi unakaribia kukamilika na umefikia asilimia 76. Barabara ya Tangi la maji Mtende Kizimkazi kilomita 14.1, ujenzi unaendelea. Barabara ya Jambiani Kibigija Mfumbwi kilomita 5, ujenzi unaendelea. Barabara ya Bwejuu Viamboni kilomita 5, ujenzi unaendelea. Barabara ya Kajengwa Koba Kinadi na mnarani kilomita 6, ujenzi unaendelea. Barabara za ndani za Kizimkazi zenye urefu wa kilomita 6 zote zimekamilika kwa kiwango cha lami. Barabara ya Tunguu Makunduchi ambayo najua watu wengi wanapenda kusikia yenye kilomita 48, wakandarasi wameshakamilisha michoro na ujenzi wakati wowote kuanzia sasa utaanza. Barabara ya Paje Michamvi yenye urefu wa kilomita 18, wakandarasi wakati wowote wataanza ujenzi huo. Ndugu wananchi, kwenye miundombinu ya skuli, skuli ya Makunduchi Sekondari ghorofa G+3 yenye madarasa 42, ujenzi wake uko kwenye hatua za mwisho kukamilika na utagharimu fedha za Kitanzania bilioni 6.1. Ujenzi wa skuli ya maandalizi Kitogani na Kizimkazi Dimbani, mradi umefikia asilimia 98. Skuli ya Bwejuu Msingi Miza wa Miza ambayo tayari imefunguliwa hivi karibuni. Kwenye eneo la afya, kujengwa kwa hospitali ya wilaya pamoja na nyumba za madaktari zenye uwezo wa kuishi familia 16, nadhani hii imeelezwa. Ujenzi wa hospitali ya Kusini Unguja inayojengwa Makunduchi, ujenzi umeanza kwa hatua za awali, ambao ujenzi huu ni pamoja na ujenzi ambao unaendelea katika mikoa mengine ya Unguja na Pemba. Niombe sana kampeni zetu ziwe za kistaarabu sana kama ambavyo Dr. Haruni ameeleza. Sisi tueleze tutawafanyia nini wananchi. Sisi tueleze wananchi tutafanya kitu gani, tueleze sera zetu. Na bahati njema ilani imetuongoza ya kwenda kuyafanya. Vipaumbele vimo kwenye ilani hii. Ukiisoma hapa kuna vipaumbele 10. Utaona tutafanya kitu gani. Tafadhalini sana, chama chetu tumekubaliana hatutafanya kampeni ya matusi, hatutatukana mtu. Sisi tutaeleza maendeleo ya wananchi na nini tutawafanyia wakitupa ridhaa. Nami naamini wananchi hawa kwa kazi kubwa iliyofanywa na chama chetu na wagombea imara tuliowarejesha, Chama cha Mapinduzi kitaibuka mstari wa mbele na kitakuwa kidedea kwenye ushindi pale Oktoba 2029.